Huyu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio wa kupiga vita ni sisi, sio kwamba nje, sisi wa humu humu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naona hata kwa, yani Mungu anaanza kuinua hata na watoto wanaanza kujipanga kwenye praise. Anataka atambulisha wadogo wadogo, maana anaona kwamba hawa wakubwa nataka ni watoe wapeleke sehemu nyingine, waanze na watoto. Wakikamata maiki mara nyingine msiwanyang'anye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui nimefikaje huko, samahani. Ila wakishaingia na wao kusifu watoto, kama nyie mpo wakubwa wakubwa, waachieni watoto na wao tuone, je, mbingu zimewafungukia kule. Tunatamani sisi utukufu wa Mungu uje humu, ili kila mmoja atoke amebarikiwa, atoke amefunguliwa, atoke amemwona Mungu kupitia hao hao watoto. Maana mbingu zikifunguka, Roho wa Bwana anakuja juu yao, alafu sisi tunabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata usipoitikia amina, ila mimi nimesema. Sijui ni nini, sijaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie Mathayo 17:5 tukamwombe Mungu. Lengo kuu ni utambulisho. Unapotambulishwa na Roho Mtakatifu, anaanza polepole. Mungu anachukua wale ambao tumewadharau. Mungu anatumia wale wa viwango vya chini. Mungu anatumia wale ambao hawaeleweki, ndiyo anawatambulisha. Anapowatambulisha tuwe makini. Aliyefika nisomee.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 5, Biblia inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndiyo, Amina. Hapa Yesu wakati yule yuko anaingia kufanya kazi au alikuwa anaomba, ameenda na wanafunzi wake, kuna vitu pale anataka kuvifanya. Ikasemekana kwamba alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, maana Roho Mtakatifu akaja akawafunika wote. Walipokuwa sehemu moja wakafunikwa na Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu ambacho kilichokuwa kinatafutwa, atambulishwe Yesu. Pale pale kwenye wingu kukatokea na sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa.